Dar es Salaam imebahatika. Mahodari wa kuzipamba nyumba wameweka kambi za kudumu kwenye kona zote. Wanaitwa Danube. Ukienda GSM Mall Pugu Road au Mlimani City, hata GSM Mall Msasani karibu na ubalozi wa Marekani utawakuta. Danube ni sehemu pekee hawachukui pesa yako mpaka uitoe. Wamezipanga bei zao. Nenda na yako pia.
Naitwa Wakili Ngole. Kilichojiri mahakamani kwamba kama mlivyosikia kesi zetu za bodi na kesi tofauti tofauti zinahusiana na C.U.F zilikuwa zinakuja kwa hatua ya kusikilizwa. Leo hii zimesikilizwa upande wa malalamiko dhidi ya jaji anayeendesha kesi. Kimsingi upande wa walalamikaji ambao ndo Chama cha Wananchi C.U.F, wajumbe wa bodi wanalalamikia mwenendo wa jaji, na leo walikuwa wanasikilizwa malalamiko yao. Kiasi kikubwa malalamiko yao yamesikilizwa na mpaka sasa zilisha malalamiko matatu kwenye kesi tatu zilizopo mbele ya Mheshimiwa Jaji Dyansobera zimesikilizwa. Tuko tunasubiri kesho tena, mahakama imepanga kwamba itaendelea na usikilizwaji wa malalamiko mengine yanayoelekezwa kwa jaji. Kinacholalamikiwa ni mwenendo, ni conduct ya jaji, kwa maana ya kwamba conduct au mwenendo wa jaji unatiliwa shaka. Wadhamini hawaridhiki na mwenendo. Kuna vitu vinavyofanyika mahakamani ambavyo wao wanaviona vinaonyesha kabisa kwamba kwa mujibu wao vinataka kupendelea upande wa pili, upande wa C.U.F ambao wameondolewa, upande wa Maalim Seif. Hicho ndo kinachotokea. Kwa hiyo kesi zinaendelea, malalamiko yanasikilizwa na jaji ameahidi kwamba atatolea maamuzi au malalamiko.
Naitwa Thomas Malima, ni katibu wa bodi ya wadhamini ya Chama cha Wananchi C.U.F. Kimsingi sisi ndio tumeleta malalamiko ya kumwomba jaji ajitoe kwenye kesi zetu zote ambazo ziko mbele yake. Hoja zetu kubwa ni kwamba jaji amekuwa anapendelea upande mmoja na ameonyesha moja kwa moja kabisa na interest na kesi hizi. Kwa mfano, katika kesi zote amekuwa anatuzuia sisi ambao ndio walalamikiwa kwenye kesi hizi ambao ni bodi ya wadhamini kuingia kwenye chumba chake cha mahakama kusikiliza. Na badala yake anaingiza upande wa Maalim Seif ambao sio mawakili wanaingia kwenye kesi kusikiliza, lakini sisi anatuzuia. Lakini pia sisi kama bodi ya wadhamini ambayo tumesajiliwa rasmi kisheria, tumeshafanya vikao vya kikatiba na kufanya maamuzi ya kwamba hatuhitaji kuendeleza mwendelezo wa kesi. Lakini ilivyofika kwa jaji, jaji akaiweka pembeni mpaka leo hii swala hilo liko pending, jambo ambalo tunaona kabisa jaji ana upendeleo. Lakini zaidi ya hapo, jaji amekuwa katika kesi nyingi anafanya maamuzi ambayo hayajawahi kutokea. Kwa mfano, katika kesi namba 21 ambayo ni kesi ya ruzuku, jaji huyu Dyansobera aliondoa mahakamani kwa kustrike out, lakini akaacha kesi namba 28 ambayo ni kesi ndogo katika kesi ile ambayo ilizuia ruzuku kutolewa kwa chama, kesi ambayo kimsingi kesi yake ya msingi ilishafutwa, lakini jaji mpaka leo hii amekatalia kesi ndogo ambayo haina miguu, miguu yake ilishakatwa lakini iko hewani na anayo mpaka sasa hivi hataki kuiachia. Kwa hiyo sisi kama wajumbe wa bodi tunaona jaji huyu ana maslahi binafsi na kesi hizi, na ndio maana anaegemea upande mmoja wa Maalim Seif, kwa sababu yawezekana kuna mambo ambayo yeye anajua aidha wameahidiana au vinginevyo. Kwa hiyo sisi kama wajumbe wa bodi hatuna kabisa imani naye. Akiendelea kung'ang'ania, ametusikiliza kesi tatu, kesho anaendelea kutusikiliza. Ameahidi tarehe 8 atafanya uamuzi, lakini ikiwa ataendelea kung'ang'ania, sisi tutaenda katika hatua nyingine ya kata rufaa ili haya tunayoyalalamikia yajadiliwe na majaji wengine zaidi yake, kwa sababu yeye sio mwisho. Lakini inaonyesha kabisa kwamba ana upande ambao anaegemea. Na hata wakili wetu akianza kuzungumza mahakamani anamwambia ongee brief, lakini wao wakianza kuzungumza mawakili wa Maalim Seif hawazuii kuzungumza, anawapa muda wa kuendelea kuzungumza zaidi na zaidi. Anaweza kutumia wakili wa Maalim Seif masaa 3 kuzungumza, lakini wakwetu akizungumza dakika 10 anakatwa, anaambiwa acha, usizungumze, ishie hapo. Sasa katika mazingira haya anaonekana kabisa huyu jaji ana interest, bali tuna bias na yeye ana kitu ndani ya zile kesi anakipata. Ndio maana sisi hatumtaki kabisa, hatuna imani naye kabisa. Yaani aendelee nazo, akisema anaendelea nazo hatuna imani naye na tunakata rufaa. Kwa hiyo hiyo ni ujumbe tu ajue kwamba kabisa kesi zote zilizoko mbele yake, kesi 13 zinazohusu bodi ya wadhamini, hatuna imani naye. Kumsikiliza yeye ni kama tunasikia tu kichefuchefu, kwa sababu mambo aliyotutendea na anaendelea kutendea hatuna imani nayo, na tunaamini yeye ana Maalim Seif na upande wake, na yawezekana Kuna kitu anapata katika upande ule. Barua yetu tuliyowasilisha mahakamani tarehe 30 mwezi wa 8 ilimuonyesha kwamba sisi hatuna imani naye katika kesi zote zinazohitaji bodi ya wadhamini zilizoko kwa Jaji Ndyasobera. Kesi zote 13. Kesi hizo zikatakiwa tukaitwa sisi bodi ya wadhamini kwamba tarehe 13 tuje kwa ajili ya kuieleza mahakama kwa maelezo ya mdomo, mbali na yale tuliyoandika, kwa nini tunamkataa. Tufanye oral submission. Tulipofika tarehe 13 hakutusikiliza, badala yake akasema tuandike barua ya kila kesi tunamkataaje na sababu za kumkataa. Tumeziandika, ndio tumeanza kusikilizwa mpaka sasa hivi kesi 3, na kesho tunaendelea kusikilizwa. Tumeandika barua kwa kila kesi kwa sababu kesi hizi 13 zipo kesi kuu, kesi za msingi zenye kesi ndogo ndogo. Kwa hiyo tumeandika barua kwenye kesi za msingi ambazo ndani yake zimo ndogo. Ikiwa tunakataa kesi ya msingi, huwezi ukaendelea na kesi ndogo. Kwa hiyo sisi tumeandika kesi 5 ambazo ni za msingi kwamba tunamkataa, ndani yake zipo kesi ndogo ndogo ambazo kwa ujumla zinakuja kuwa 13.
Mimi naitwa Hashim Bakari Mzirai, wakili wa kujitegemea na mwanasheria wa Chama cha Wananchi C.U.F. Kwa ufupi, leo palikuwa na kesi mbili zilizoendelea. Kesi namba 13 2017 kati ya Ally Saleh dhidi ya wajumbe wa bodi ya wadhamini ya C.U.F na kesi nyingine nambari 51 2017. Kwa hivyo kwa ufupi ni kwamba kwenye kesi namba 13 leo ilikuwa inaamuliwa mapingamizi. Na kwa ufupi upande wa Mheshimiwa Ally Saleh, mbunge ambaye anaamini katika upande wa chama, kwa ufupi kama ingekuwa ni game ya mpira unasema leo ni 2-0. Kwa sababu upande wa serikali waliweka mapingamizi, mapingamizi yote yameonekana ya kitoto, hayana mashiko na yametupiliwa mbali. Na jaji kwa ufupi ameamua kwamba hii kesi ni mgogoro ndani ya chama na serikali haina upande kwenye kesi ya namna hii kwa maamuzi ya leo, na kwamba upande wa Ally Saleh ulikuwa haustahili kuandika notice ya siku 90 ya kuishtaki serikali, kwa sababu jambo ambalo linabishaniwa ni wajumbe wapi halali wa bodi ya wadhamini ya Chama cha Wananchi C.U.F, kati ya wale ambao wameteuliwa na wajumbe halali wa Baraza Kuu la Uongozi la Taifa na wale ambao wameteuliwa na mtu ambaye anaitwa Lipumba ambaye si mwanachama wa C.U.F na wajumbe na wajumbe ambao wameteuliwa naye. Kwa hivyo kesi hiyo namba 13 imepangwa kusikilizwa tarehe 8 mwezi Disemba. Kesi ya pili ilikuwa ni kusikilizwa kwa hoja za jaji kujitoa. Sasa hiyo nisingependa kuongea kwa undani kwa sababu hoja ambazo wenzetu wanaziwasilisha ni hoja za uoga, kwamba mtu anaogopa kwamba kwa nini jaji asikilize kesi. Kwa hivyo naamini kwamba mambo yataenda vizuri na kesho mchana kuna kesi nyingine ambayo inaendelea. Kikubwa ni kuwashukuru viongozi wa C.U.F ambao kwa kweli wameendelea kutuunganisha sisi mawakili katika kipindi kigumu, kuunganisha wanachama katika kipindi kigumu, na chama kinaenda mbele na kinaenda vizuri. Na kwa maamuzi ya leo jaji amesema kabisa kwamba haoni sehemu ambako serikali ina upande wowote. Kwa hivyo kama kwa mfano Lipumba aliamini kwamba ametumwa na serikali, basi kwa maamuzi ya leo inaonyesha kwamba yuko peke yake. Kama alidanganywa hivyo, yuko peke yake na asimame peke yake.
Mimi naitwa Joran Bashange, ni katibu wa bodi ya wadhamini ambayo ina kesi 13 hapa mahakamani, na kesi hizo bado zinaendelea. Na leo tulikuwa na mashauri mawili. Moja ni hilo ambalo lina utata juu ya bodi ambalo limetolewa mapingamizi, na tarehe 8 Mungu akitujali litasikilizwa ili kuona nani kati ya hao pande mbili anastahiki. Na lingine ilikuwa ni haya malalamiko, wenzetu walileta malalamiko ya kumkataa Jaji Dyasobera katika kesi zote za C.U.F. Sasa tuna kesi, ana kesi 13, ameandika barua 13 kumkataa. Kwa hiyo zinaendelea kusikilizwa. Juzi zimesikilizwa mbili jana, leo zimesikilizwa mbili. Mungu akitujali ya kesho tutasikiliza mbili. Ndipo jaji tunategemea tarehe 8 atatoa maamuzi, anajitoa au hajitoi. Sasa kwa sababu swala linazungumzwa na uamuzi huo ni wa jaji, si wa sisi wala wa nini, tunategemea chochote kinachoendelea. Lakini ninachotaka kusema kama kiongozi wa chama ni kuendelea kuwasisitiza wanachama wetu kuwa wavumilivu na kuendelea kuamini kama sisi viongozi wao tunavyoamini katika muhimili wa mahakama katika kutenda haki. Hapa kinachojaliwa ni hoja za kisheria, si porojo za kuuza nyanya Buguruni wala masazo yake.
Kwa hiyo tunaamini mahakama itasimama katika hoja za kisheria, itaamua kati ya pande mbili hizi nani ana haki. Kwa hiyo wanachama wasio na hofu, tungoje siku ya mwisho tutaambiwa nani ana haki. Kwa hiyo wasiwe na hofu kabisa, ila cha kuhakikishia kwamba timu yetu ya mawakili iko vizuri sana, timu ya viongozi inayofuatilia hizi kesi iko vizuri sana. Kwa hiyo tunategemea Mwenyezi Mungu yuko pamoja na sisi katika hatua ya mwisho wa kutoa maamuzi. Asanteni sana.
Chama gani? Chama cha wananchi CUF. Hata kama wakinuna. Chama cha wananchi CUF.